Shambulio la Jumapili dhidi ya kanisa Katoliki katika mji wa Komanda nchini Kongo lililofanywa na wanamgambo wa kundi la Allied Democratic Force ADF linaloundwa na waasi wa zamani wa Uganda limesababisha vifo vya takribani watu 40. Shambulio hilo la kikatili katika kanisa moja mashariki mwa Kongo lilitekelezwa Jumapili Julai 27 na waasi wanaoungwa mkono na Islamic State. Walioshuhudia walisema wanachama wa ADF walivamia majengo katika mji wa Komanda na kuua takribani watu 40. Kulingana na shirika la habari la Associated Press, washambuliaji hao walivamia kanisa hilo mwendo wa saa 1 asubuhi. Nyumba na maduka kadhaa pia yameteketezwa. Kituo cha redio kinachoungwa mkono na Umoja wa Mataifa kimesema washambuliaji hao walitoka katika ngome iliyo karibu kilomita 12 kutoka katikati mwa Komanda na walikimbia kabla ya vikosi vya usalama kufika. Wakati wa msako wa kuwatafuta wahanga na waliojeruhiwa katika shambulio hilo, Luteni Julius Ngongo, msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko Ituri, ameliambia shirika la habari la AP kwamba uvamizi huo ulifanywa na watu waliokuwa na mapanga na bunduki. Kundi la ADF linafanya kazi katika eneo la mpaka kati ya Uganda na Kongo na mara kwa mara limeanzisha mashambulizi dhidi ya raia na kuua maelfu ya watu. Wiki mbili tu zilizopita watu 66 waliuliwa katika eneo la Irumu. Kiongozi wa kundi hilo Jamil Mukulu anaripotiwa kukimbilia nchini Kenya. Wahusika wa shambulio hilo wameripotiwa kuwa ni waasi wa ADF. Katika shambulio hilo zaidi ya watu 30 wamechukuliwa mateka wakati wa uvamizi wa vijiji kadhaa vya jirani. Hii ni Katoliki Moshi Online TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Kama bado hujajiunga nasi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika channel yako pendwa Katoliki Moshi Online TV. Asante.